Tayari? We are the MEJ Naluvumbu Foundation. We are a TV, we are a humanitarian organization. Kazi yetu ni kuhakikisha tunatengeneza usafi wa mazingira. Wamama wakatunza. Tumetembelea vikopaya mingi sana, tumetembelea sehemu nyingi sana za kutupa uchafu, lakini ni kwamba tunashangaza na namna gani watu tunatupa uchafu. Tumewekewa dustbin hapa, kitu cha kutupia uchafu, lakini hatari ni kwamba watu tunaacha kudumbukiza uchafu ndani, tunaweka pembeni vile ile, tunachafua mazingira, na hasara ya kuchafua mazingira ni kwamba tutashikwa na vidudu kesho, tutaumwa, tunaanza kuona wachawi baadaye. Kwa hiyo tunaomba tafadhali usafi wa mazingira utekelezwe nyumbani kwako. Unapokuja kutupa uchafu, hii ni public place, hakikisha uchafu unadumbukiza mpaka ndani, ili kwamba uchafu usionekane kwa nje vile. Watoto wanapita, watoto wanacheza. Make sure mama, ungelituonyesha ulitupa uchafu namna gani mama? Ulitupa namna gani? Ulitupa ndani eh? Eh, basi tumpigie mama mikono. Mama najua kutengeneza usafi. Mwingine ule dada, na wewe mwaga tuone unamwagaje? Aha. Kwa hiyo tunahakikisha uchafu tunamwaga kwa ndani. Ndio maana tumekuja sisi kama vile shirika la Naluvumbu TV kuhakikisha tunatengeneza mazingira ya kambi mzima na nje ya kambi. Asante sana, tunaanza kazi yetu mara moja. Hivi vyote vinadumbukizwa ndani kwa hivi, visiwe vinaonekana kwenye mdomo hivi. Ni kama vile unaenda chooni unanyamba kwenye fasi ya kutilia miguu, utaonekana kweli wewe ni mtaratibu? Hapana. Make sure kama ni toilet unadumbukiza ndani.
Tosha bana.
Make sure unapokuja kumwaga uchafu, uchafu unadumbukia ndani kabisa, ili kwamba watu wasikuwe contaminated, wasikuwe affected.
Mama, tosha brouette.
Close it. Si ndio vile wa mama, tuhakikishe tunatengeneza mazingira yetu.
Lakini watu hawatawaweza.
Watu hawatawezewa, lakini tukiendelea kuwaambia watatusikiliza, na kama hawasikii sasa, tutawatafutia nafasi nyingine ya kuweka uchafu wao. Pole kama hizi ni nyumba hii, nyumba yako.
Hii ni yangu si down na
Kisha wewe mwenye hii nyumba unaruhusu watu watupe uchafu kihovyo hovyo.
chunga kwanza. Hapa nagombana tena wananichukua wanafanya kila kitu.
Ambia watu wazaleka wanakusikia kwenye TV pale, tuko live mzee. Waambie watu wazaleka. Tuko live.
Hao watu hawasikiaji hapa. Wanakuwa hapa wanamwaga humu, wanamwaga humu, wanamwaga hapa.
Aha.
Kila siku na mimi
Yaani mke wako ndo aje sasa kufyagia hapa.
tunakutana fagia hapa pote. Saa ingine unakutana wanatia hapa.
Sasa sisi kama vile Naluvumbu TV tunakuja kufyagia kwako, unatuambia nini sasa?
Tena nataka niwaombe. Wangetafuta nafasi nyingine yenyewe wangetiaga hiki nani.
Sio hapa kwako.
Sio hapa.
Sasa wasikilizaji, mama pale, wasikilizaji wetu ni muhimu.
Ndio yenyewe ingekuwa sawa.
Mama, wewe unasema kitu gani? Hebu mzee muoneshe mama pale anasema kitu gani? Anajishika tu kwenye machafu. Mama, unazungumza nini kama vile msikilizaji wetu? Maana msikilizaji kwetu ni muhimu.
Unajua hapa tunaona hata magharibi nakutana watoto wanakuwa hapa wanayara humu, wanafanya nini?
Watoto wanachezea huko.
Wanakuwa kuchezea humu.
Kuanzia leo tukiona mtoto humu kwenye kidustbin tunampeleka polisi.
Baada tunawafukuza wanakuwa tena. Tunaona inakuwa kitu.
Unasikia? Tukiona mtoto anachezea kwenye kidustbin kama na hiki. Hebu watoto, tunakupeleka wapi? Polisi. Naomba mtoto mmoja aje hapa aseme tusichezee kwenye uchafu maana uchafu ni hatari.